Roho Mtakatifu ananisukuma nikupe huu ushuhuda kabla sijaingia ndani kwenye kipengele cha leo. Kuna ushuhuda ndani yangu unanijia ambao juzi tu kuna mahala niliusema, na hapa Roho Mtakatifu ananiambia sema, sema. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, kipindi ndio nilikuwa nimeoa, kuna mahala tulikuwa tunaishi na mke wangu, tulikuwa tunaishi pamoja kwenye hilo eneo, na watu wa mahala pale walikuwa wanatufahamu hata kabla hatujaoana, na baada ya kuoana pia walikuwa wanatufahamu. Sasa mara nyingi mimi binafsi nimekuwa ni mtu wa mifungo ya mara kwa mara, ni mtu wa mifungo, ni mtu wa kusali mara kwa mara. Imekuwa ni desturi yangu namna hiyo na ni maisha niliyoyazoea. Sasa kwa ajili ya kufunga mara kwa mara na kusali mara kwa mara, wakati mwingine naenda mafungo marefu kiasi ambacho mwili wangu pia unadhoofika. Kuna mtu mmoja nakumbuka, kuna siku moja nikawa napita eneo fulani, akaniita, akaniambia, mtumishi, naomba nizungumze na wewe. Na huyo mtu alikuwa ni mtu mzima kidogo, ni mbaba mtu mzima. Nikaitikia wito, nikaenda kumsikiliza. Akaanza kunisemesha mambo kadhaa. Akaniambia, unajua mtumishi, ndoa sio lele mama. Nikamjibu nikamwambia, kweli ndoa sio lele mama. Akaniambia, wanaume mara nyingi tunapitia magumu sana kwenye ndoa na hatusemi, na hasa nyie ambao ni watumishi wa Mungu, mkiwa mnapitishwa na wake zenu, mara nyingi huwa hamsemi. Mmezoea kusikiliza matatizo ya watu, nyie binafsi hamna wa kuwaambia matatizo yenu. Na unajua mtu akikuona wewe ni mtumishi anaweza akafikiri una raha sana, kumbe unateseka huko ndani kwenye ndoa. Na kuona tu mtumishi, kabla hujaoa ulikuwa na mnene sana, lakini sasa hivi umekonda, umesinyaa, mwili wako umedhoofika. Ukipata shida huko kwenye ndoa mtumishi, huwe unakuja kutuambia sisi wazee. Ujue sisi tumekaa kwenye ndoa muda mrefu, tunajua mengi kuliko wewe, hata kama wewe ni mtumishi. Huwe unatushirikisha mambo ya ndoa yako, maana tunakuona unakonda sana. Nisikilize, ujue yule mtu ananiambia namna hiyo, mimi muda huo moyoni mwangu kumeanza kuwaka moto kama vile nimpige vibao. Kwa nini? Kwa sababu kitu anachoniambia sicho, kitu anachoniambia hakipo. Yeye amekaa, kumbe kila siku nikipita pale mlangoni, yeye na wenzake kazi yao ni kunisema. Nikipita wananisema, nikirudi wananisema. Na wanachonisema ni kwamba mtumishi amekonda, yule mwanamke anamtesa, yule mwanamke anamnyanyasa, mtumishi kabla ya kuoa alikuwa mnene, mtumishi ameoa amekuwa mwembamba. Huku maskini ya Mungu, nakumbuka nikiwa nakaribia kufunga ndoa nilipima kilo. Nilijikuta nina kilo 51 inaelekea 52. Nikiwa naelekea kuoa nilipima kilo, nikajikuta na kilo 51, 52. Na baada ya kuoa nikaongeza kilo 2, nikawa na kilo 54. Kwa nina kamwili kadogo. Afu yeye ananiambia kabla ya kuoa nilikuwa mnene, nimeoa nimekonda, kwa ninateswa kwenye ndoa, niwe naenda kumueleza matatizo yangu, maana yeye ni mtu mzima. Ujue nilimjibu nini? Nilitumia busara kwa sababu ya utumishi na hofu ya Mungu, na yeye ni mtu mzima. Nikamwambia nakushukuru, lakini mimi siteseki kwenye ndoa yangu, nina raha kupita maelezo. Kwa hiyo hivi unavyoniona nipo ni mambo yangu mengine, hayahusiani na ndoa. Mungu akubariki. Nikaondoka zangu. Nisikilize pole pole. Kuna watu wanaumiza kichwa kwa ajili ya afya yako. Kuna watu wanaumiza kichwa kwa ajili ya mabadiliko yako. Kuna wengine wanafikiri mabadiliko ulio nayo unateseka. Kumbe wewe unajuana na Mungu wako, kwa nini unayo mabadiliko? Mimi afya yangu najuana na Mungu wangu, kwa nini namna hiyo? Mimi najua niko kwenye mafungo ya muda mrefu, ndio maana nilikuwa vile. Yeye hajui hilo, anachozani nateseka. Kumbe mimi siteseki. Kwa mtu wa Mungu, ukiwa una imani ndogo, utajikuta unapoteza muda wako kubishana na watu, kuwaelewesha watu kwamba hivi nilivyo sio kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hii. Inawasaidia nini na inawahusu nini? We cha msingi unajuana na Mungu wako, imetosha. Haina haja ya kupoteza muda kuwaelewesha.
Muda utawajibu kwa matokeo yenye utukufu wa Bwana, na ndiyo maana watakuona umekonda, lakini unaendesha magari, unamiliki majumba, na watajiuliza nini kinaendelea? Watakuona umedhoofika, lakini unachana na kuchanua, kwa sababu wewe unajuana na Mungu wako. Ungeweza kuyasema maisha ya Ibrahimu, ila alikuwa anajuana na Mungu wake. Kwa nini ni tasa? Oh, Mungu akupe kudaka hili. Haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Oh, msifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana.